Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa dakika hii. Tunasema asante Bwana kwa uwepo wako na kila jambo ambalo umelitenda mahali hapa. Thank you Jesus. Basi naomba Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama uko pamoja na mimi, na wakati tumeingia kwenye wakati mwingine ukaweza kusikiliza maneno ya Mungu. Ukiwa umetulia mahali ulipo, naomba tufungue katika kile kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 28 hadi ule mstari wa 31. Nipende kumshukuru baba yetu askofu na viongozi wa kanisa mbalimbali ambao wametupa fursa kuweza kusimama mahali hapa. Tumepata kibali mbele ya mzee huyu na hata mbele ya mbingu kwamba tusimame mahali hapa. Sisi sio kwamba ni bora kuliko wewe, lakini ni kwa sababu Mungu ametupa zamu hii tuweze kusimama mahali hapa. Basi naomba tusome katika kile kitabu cha Isaya sura ya 40 28 hadi 31. Naomba twende pamoja. Asante. Asante. Thank you, Jesus. Naomba tumsaidie mahali alipo. Biblia inasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye ni Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia. Hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio na wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu na wala hawatazimia. Mwisho wa nukuu. Natamani tuende pamoja katika maandiko haya ambayo ni maneno tumeyazoea kila wakati. Ni mistari ambayo tumekuwa tukiinukuu mara kwa mara tunapopitia katika changamoto mbalimbali. Wengine imekuwa kama ni msingi au ni nguzo la kuweza kujishikilia tunapotembea katika mapito ya kila mahali. Lakini leo hii ningetamani turudi tena kwenye huu mstari, tuangalie kwa kina, tujifunze kitu kutoka katika huu mstari, ili tufike mahali ambapo huu mstari ukitoka huko nje ukiweza kunukuu utakuwa unaweza kusaidia wewe. Tusifike mahali ambapo utanukuu mstari na mstari huo utakuwa ni mstari hewa. Tutafika mahali ambapo tutaishi kwa kutamka mistari, sio kuiishia mistari. Natamani tufike mahali ambapo sisi tutaishia mistari. Ukitamka hiyo mistari itatoka na mamlaka ambayo imewekwa ndani ya huo mstari. Kama wewe ni mwenyeji sana hapa mjini, kuna biashara inaitwa promotion. Hiyo biashara ya promotion, mtu anapokuja kwako kukwambia kuhusiana na hiyo biashara, hakwambii mchakato wa hiyo biashara, anakwambia matokeo ya hiyo biashara. Atakwambia wewe kwamba kuna biashara fulani ambayo ukiifanya kwa mwezi utapata 500,000. Na ukiangalia wewe uwezo wa 500,000 kwa mwezi huna. Hiyo inakuwa ni wepesi kuweza kukuvutia wewe na kukuingiza katika hiyo biashara, kwa sababu wewe umekimbilia matokeo. Yawezekana hilo ni gumu kulielewa kwako. Kuna wale wenzangu na mimi ambao tulikuwa tunalima kilimo cha simu, kilimo cha kupiga simu nyumbani na kuulizia kuna nini naweza kufanya. Na kule nyumbani unaambiwa kama kwetu unaweza kulima mpunga. Kaka, mpunga unalipa sana.
Ukilima mpunga kwa heka moja utapata magunia 40. Na magunia 40 kaka, kila gunia moja, yani ukiuza magunia 40 kila moja utauza kwa 100,000. Hakwambii mchakato ile heka moja maandalizi yake, na hakwambii hapa katikati kama kuna changamoto, hakwambii chochote, anakwambia matokeo. Na pia si sababu ya wao kutuambia sisi matokeo, isipokuwa na sisi wenyewe tunavutiwa pia na matokeo. Mtu akikuletea biashara yoyote unachomwambia epo, ehe, biashara yako nzuri, ehe, ehe, unapata nini? Kila mtu anatamani kupasikia pale panaposema unapata nini. Na ukipapata hapo unapopata nini, pakikutamanisha, pakikufurahisha, ndio unaingia kwenye hiyo biashara. Yaani imefika mahali ambapo hiki kilimo cha namna hii kimeingia sasa mahali sisi tumekuwa kila sehemu tuko hivyo. Tunatamani kuweza kusikiliza yale yaliyo matokeo, lile lililo la mwisho ni nini? Ni sawa sawa na huu mstari. Mstari mzuri sana, lakini nataka nikwambie kilichokufanya wewe ukalili huu mstari huu wa 31, kilichokufanya wewe uwe nao kichwani ni kwa sababu ya matokeo ya mstari wenyewe. Biblia inasema anayemngojea Bwana, hapo kumngojea huwa hatujadili. Tunachoongeleaga ni kuhusiana kwamba sisi tutapaa kama tai, tutakimbia, tutachoka, hatutalemewa, tutapewa nguvu mpya. Hayo ndo ambayo tunayatamani. Mwambie jirani yako, hiyo inaitwa promotion. Yaani kama unapenda mistari kwa namna hiyo, hiyo ni promotion. Yaani kanisani sasa imeingia promotion. Yaani katika Biblia mtu anatembea na Biblia, unafikiri anakuja kukuhubiri Injili, kumbe anakupiga promotion. Unakutana na mtu ni smart kabisa, anamwomba Mungu, anatembea vizuri na Mungu anakuambia, lakini maneno anayokuambia ni maneno ya promotion. Nakutana na mtu amefika mahali hajafanya chochote, yupo yupo tu, anakuambia kwa Mungu yote yanawezekana. Mwambie ndugu yangu, hiyo ni promotion. Mtu wa Mungu, unatafuta kazi? Ah, hapana, mimi sitafuti kazi saa hizi. Mimi hapa Bwana, kwa Mungu kila jambo linawezekanika. Hiyo ni promotion. Mtu wa Mungu, naomba tushughulike, tufanye biashara fulani. Bwana, Biblia inasema hivi, wale wamngojeao Bwana watapaa juu kama tai. Wale wamngojeao Bwana. Unanukuu maandiko mstari wa kwanza wa mwisho, unaijua Biblia vizuri, lakini wewe unaishia hiyo Biblia. Hamna mtu yeyote anaishia Biblia. Tunakimbilia mwisho, kuna nini huku mwisho? Huku raha yake iliyopo ni nini? Wana wa Israeli waliambiwa kwamba mtakapotoka hapa na wapelekeni katika nchi yenu, mahali ambapo patakuwa kwenu patamu hapa, mahali ambapo nyie mtamiliki kwamba ni kwetu, mahali ambapo hamtafukuzwa na mtu yeyote. Na akaendelea akamwambia mahali hapo kutakuwa na asali na maziwa. Wakasema raha iliyoje! Watu wale wale waliomsikia Mungu akisema hayo maneno wakaenda kuipeleleza ile nchi, wakakuta vile alivyovisema vipo, lakini wakakutana na kizuizi. Kwa hiyo matamanio yaliwavutia, yale maneno yaliwavutia, asali na nchi yao viliwavutia, lakini changamoto za kuingia mahali pale hazikuwavutia, haikuwa habari njema. Leo hii mtu wa Mungu, nataka turudi tena kwenye mstari. Huyu ni Isaya alikuwa anawaambia wana wa Israeli, akiwatia moyo katika haya maandiko, lakini haya yote yaliyoandikwa chini ni matokeo ya maneno machache katika mstari huu. Biblia inasema hivi, bali wale wamngojeao Bwana. Nataka nikwambie, kanisani kuna watu wengi ambao wanangojeana. Tupo mahali hapa, tuko wengi ambao tunasubiriana. Neno jepesi. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza inasema those that wait upon the Lord. Yaani kuwait au kusubiri au kungojea ni kutulia na kusubiri. Lakini nataka nikwambie, huko kusubiri kwako kuna kupeleka mahali wapi? Kwa sababu Biblia inasema wamngojeao Bwana ndio matokeo haya yataweza kuwatokea. Watapaa juu kama tai. Hawa watu wanaomngojea Bwana watakimbia lakini hawatachoka, Watatembea hawatazimia. Yaani hii inatokea wapi? Kuna mahali kuna chanzo ili haya yaweze kutokea katika maisha yako. Na usipojua hiki chanzo, tutahadisiana, tutahubiriana. Ndio hivyo unaonekana miaka nenda miaka rudi, upo kanisani, umekalili, unanukuu maandiko lakini hubadiliki. Ni kwa sababu uko katika promotion. Yaani kanisani mahali hapa umepafanya mahali pa kusikia vitu vya kusisimua, vitu vya kukufurahisha, vitu vya kukuchekesha, vitu vya kukupa kitu ambacho kitakufanya usisimuke kidogo. Nataka utoke mahali hapo uingie mahali pengine pa kumjua yule Mungu unayekuja kumtafuta mahali hapa, huyu Mungu ambaye anatakiwa aishi katika maisha yako. Hawa watu, haya maandiko matamu sana. Yaani hata ukimkurupusha mtu usingizini, atakunukulia hilo andiko, atakwambia kuhusiana na hilo andiko. Na sio hilo andiko tu peke yake, yapo maandiko mengi ambayo kwenye Biblia hii yamefanya maandiko ya matangazo, maandiko ya kuwavutia watu. Watu wengine mmeenda huko ambako siwezi kukutaja, mlifika mahali pale mkanukuliwa maandiko nusu nusu, mkaingia. Mmekaa huko, matokeo hamkuyaona, mmerudi mahali hapa. Mmekaa mahali huko mkaona hamna matokeo. Wengine hivi sasa tunapoongea wamekaa manyumbani kwao, ni kwa sababu ya maandiko haya. Haya maandiko yako na nguvu, haya maandiko yanaweza kukubadilisha, lakini haya maandiko nusu nusu yanakuua, mtu wa Mungu. Haya maandiko haya nusu nusu yatakuua. Ndio haya maandiko haya ambayo tunapewa chumvi, maandiko haya ambayo sisi tunapewa damu wengine, maandiko haya wengine wanapewa maziwa, maandiko haya watu wanapewa chungu nzima. Ni kutoka kwenye maandiko haya. Umeyasoma nusu, malizia andiko, mtu wa Mungu. Lielewe ili andiko, mtu wa Mungu. Tembea katika hilo andiko, mtu wa Mungu, uone matokeo sahihi yanayotokana na hilo andiko. Tusidanganyane, tuishi maisha ambayo yako sawasawa na Biblia. Sasa turudi kwenye andiko letu. Inasema bali wale wamngojeao Bwana. Kungojea mtu wa Mungu, mfano mwepesi tu. Nikikuacha hapa nikwambia ningojee, unaningojea hapa, utakaa hapa. Sasa kuna wale wangojeaji wazuri, wakikaa hapa wanaleta na watu wanapiga story, wanaongea tu, yaani story zinaenda, anakuja fulani analeta story nyingine. Na sasa wewe kama ni mngojeaji bwege, yani utapiga story na huyu ataondoka, mwingine atakuja kupiga na story na wewe unaondoka, mwingine anapiga story na wewe anaondoka, wewe umebakia hapo hapo. Yaani hapo bado upo unangojea. Yaani hayo ndio maisha tulionayo. Utakutana na mpendwa amekaa kanisani, yani anaomba asubuhi mpaka jioni, anasema mimi namngojea Bwana. Yaani yupo kanisani, amekaa na Biblia yake kwenye kona. Kila wakati unajua pale ni kona ya Solomon pale. Solomon hatoki pale. Ukimtafuta yule maneno kanisani utamkuta. Na amekaa pale, Bwana mimi namsubiri Bwana. Na uko pale pale. Lakini nataka nikwambie, Biblia inasema hivi. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema those that expect, yani wale watu wanaotarajia, wale ambao wanamtarajia Mungu. Au Biblia nyingine inasema those that hope, au wale watu ambao wanatumaini. Na nataka nikuambie, mtu unaweza ukamtarajia kama unamjua. Yaani huwezi ukaenda kwa mtu ukamtarajia kama wewe humjui, na huwezi mtu ukamtumaini kama wewe humjui. Lazima huyo mtu uweze kumjua. Kwa hiyo Biblia inasema wamngojeao, inasema wale watu ambao wanaomtumaini Bwana, sio waliokaa kama vilaza, bali wale watu wanaomtumaini Bwana, wale watu ambao wanamtarajia huyu Mungu, wale watu ambao wanatarajia matokeo kutoka kwa huyu Mungu, ndio hao waliotajwa hapa. Kumtarajia huyu Mungu sio kukaa tu. Na nimesema mtu yeyote ambaye unamtarajia umjue. Je, huyo ambaye unamtarajia wewe unamjua? Ukisoma kwenye Biblia kuna wakati mmoja wale wakaingia pale wakajaribu kukemea kwa jina la fulani, Mungu pepo kabisa, yani hii aibu, pepo likajitokeza likasema fulani tunamjua, fulani tunamjua, wewe nani? Ndio hivyo inapokuwa hata kwetu sisi tumekuwa na maandiko nusu nusu kiasi cha kwamba hatuoni matokeo ya hayo maandiko. Lazima ifike mahali watu wa Mungu Tuyajue maandiko, tumjue na yule ambaye ameandika haya maandiko, tujue na chanzo cha haya maandiko, tutayatumia wapi, namna gani, katika mazingira gani, ili tupate matokeo sahihi. Inasema lazima umjue. Wangapi tunamjua huyo? Wengine tuko mahali hapa, yani wewe mzinzi kabisa, umetenda dhambi, umekosea kabisa, afu unakaa mahali kila jambo linawezekana kwa Mungu. Yupi? Wa nani? Mungu anasema na wasikia wale walio wangu, na wajua walio wangu, na wao wananijua. Wewe anakujua kwa wakati huo? Yaani ili uweze kutembea katika mamlaka hiyo, lazima huyo ambaye ameweka hiyo mamlaka akujue wewe na wewe mwenyewe umjue. Ukienda kuapishwa mahali, rais anapoapishwa watu wanapewa viapo mbalimbali, lakini pia wanavikwa kofia ya serikali. Ndio maana ukimkuta mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tukana uone umetukana serikali. Yaani Mheshimiwa Rais, sikukutukana wewe, yule DC mpumbavu. DC mpumbavu na mimi mpumbavu. Ifike mahali hapo ambapo Mungu akuone wewe kwamba ni kweli wewe ni mboni yangu. Kama anaposema kwamba wewe ni mboni ya jicho langu, aseme kweli ni mboni ya jicho langu. Akikugusa mtu amemgusa Mungu, akikuchokoza wewe amemchokoza Mungu, akikukaribia wewe amemkaribia Mungu, akisogea karibu na wewe amesogea karibu na Mungu. Tuko mahali hapo. Hapo ndo mahali tunatakiwa tupenye, watu wa Mungu. Acha maandiko ya promotion hayo, achana nayo. Maandiko ya mitume achana nayo. Asimama kwenye maandiko ya Mungu. Kesho utapata gari. Hey, njoo hapa utapata gari. Gari haiji hichi. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Ameweka utaratibu, utaratibu utafuata, na wafuatao utaratibu watapata matokeo ya utaratibu huo. Yaani asubuhi umeamka, naenda huko, nimepewa maji ya uzima. Maji ya uzima wapi? Hayana maji ya uzima mahali hapa. Nataka nikwambie, kila kipindi kina nyakati yake, kila jambo lina wakati wake. Wakati huu si wakati wa maji, wakati huu si wakati wa chumvi, wakati huu si wakati wa vitambaa, wakati huu ni wakati wa jina la Yesu. Na ndio hapa tunapofika mahali hapa ni wale ambao wameingia wakati wa jina, ambao wameingia wakati si wakati wa chumvi, ambao wameingia si wakati wa mafuta, ambao wameingia wakati wanaoelewa kwamba ni wakati wa Yesu aishie ndani yangu. Yaani lolote ambalo nitalitamka kama yeye yuko ndani yangu litatokea. Haya maandiko hayatatokea. Fumba fumbua, matokeo haya hayawezi kutokea. Siko hapa kwa ajili ya kukutamanisha, siko hapa kwa ajili ya kukufurahisha, niko hapa kwa ajili ya kukuambia kweli. Na hii kama kweli itakuchoma, naomba uchomeke lakini upone. Heri uchomeke na ukapona kuliko kuchomeka na ukafa. Wakaambiwa haya maneno. Je, uko kwa nyakati gani? Kwa hiyo ukisoma haya maandiko, kiini cha huu mstari hakiko mahali popote. Kiini cha huu mstari kiko sehemu moja tu, ambapo anasema wale wamtegemeao Bwana, wale wamtumainio Bwana, wale ambao wanamtarajia Bwana. Wale nataka nikwambie sasa, hawa ambao wanaomtarajia Mungu, mkao wao ukoje? Wanaishi maisha namna gani? Wanakuwa ni watu wa namna gani? Nataka nikwambie la kwanza, watu hawa ni watu ambao wako na utaratibu. Mwambie jirani yako utaratibu. Yaani sisi tuna ratiba. Yaani ukinikuta asubuhi nina ratiba. Yaani mimi siamki amki tu, sienendi enendi tu, sipo sipo tu. Yaani mimi niko na utaratibu kwa sababu nayemtegemea anatakiwa nikute katika utaratibu fulani. Kama siko katika utaratibu huo, mimi siwezi kumtegemea huyo. Yaani mtoto aweza kaenda kwa babake akasema baba nakutegemea, wakati wewe ni mtoto asiyefuata utaratibu wa babako. Babako hata kusikia, hawezi kukusikia na hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo lazima la kwanza wewe ujue utaratibu wa huyo Mungu wako. Je, unaujua? La pili, baada ya kujua wewe utaratibu, hatua inayofuata lazima muwe na mahusiano ya ukaribu. Yaani mahusiano ya hapa kwa hapa. Yaani mtu akikuangalia aseme namuona Mungu Angalia wakasema, wewe ongea yako ni kama ya Yesu, muonekano wako ni kama wa Yesu. Ndivyo hivyo Mungu anatamani wewe uweze kuwa, uwe na uhusiano wa karibu na yeye. Na pia ukiwa katika mahusiano na mtu, yani yoyote ambaye utakuwa naye kwenye mahusiano, ukiona jamaa uko naye kwenye mahusiano au binti uko na mahusiano na mtu, leo jamaa amepiga simu, umeongea vizuri, afu inapita wiki, huyo sio wako, uko wengi. Jamaa wiki inapita. Mahusiano ya wiki inapita tu, upo. Yaani huyo sio wako, wa mwingine. Mwambie akikupigia simu tena, mwambie mtafute yule uliokuwa unampigia pale ambapo ulikuwa unipigie mimi. Na hata kupigia simu tena. Yaani mahusiano nakwambia yana shida, ni kivuruge. Yaani kila wakati naomba nitumie picha. Umwangalie tu. Haya sasa kafanya nini? Haya picha imekuja ya nini? Nimekuona. Kwa hiyo anajibu. Shida nini? Mahusiano. Naomba kusikia sauti yako. Sauti yangu mbona unaisikia? Unataka sauti ipi nyingine? Anataka tu kusikia sauti. Hayo nini? Mahusiano. Yaani inajenga ile connection ya ukaribu. Ukimwona mtu amefikia mahali amekata hayo mahusiano, hayapo tena, hamna mawasiliano, hayapo tena. Na hivyo hivyo hata kwa huyu Mungu tunayemtumikia, huyu Yesu ambaye tunasema hizi ni zama zake za sasa hivi, lazima tuwe na mahusiano naye. Yaani wewe wiki nzima hujasoma Biblia. Hey. Hey. Hata shetani hata shtuki. Yaani wiki nzima imepita, hata Biblia, hata mstari huna. Hashtuki. Hayo sio mahusiano. Wiki nzima yani hujaomba. Yaani mdomoni mwako hata ukimtaja Yesu, nakwambia hata malaika wenyewe wanashangaa limetokea nini? Lakini Mungu anatamani sisi tuwe na mahusiano naye. Yaani wewe uwe karibu, kila wakati unaongea naye, kila wakati unasemezana naye, kila wakati unasoma maandiko, kila wakati uko kwenye maombi, kila wakati wewe unaongea maneno ya hekima, kila wakati unawatia watu moyo. Hayo ndio mahusiano ambayo Mungu angetamani sisi tuweze kuwa nayo. Na pale unapokuwa na mahusiano na huyu Yesu, anasema atajisogeza karibu na wewe. Ukijisogeza karibu naye, naye anajisogeza karibu na wewe. Na sasa akijisogeza karibu na wewe, ndio hapo utawala wake wote unaingia katika maisha yako. Ukiingia huo utawala wote wa Yesu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, vyote viko ndani yako. Yaani popote unapotembea, yani wewe unaangaziwa na hao watatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Umeenda sehemu ya kazi, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Unaenda sehemu popote pale unapoingia, iwe ni mahali ambapo si sahihi, ni mahali ambapo ni sahihi, hivyo vyote viko pamoja na wewe. Iwe ni kwenye maandaki, hivyo vyote viko pamoja na wewe. Iwe ni sehemu ya mbali, hivyo vyote viko pamoja na wewe. Ukishavikamilisha hivi vyote vikikaa ndani yako, ndio hapo tunasema wale wamtarajiao Bwana, wale wamtegemeao Bwana, wale wamtumainio Bwana, wale ambao maisha yao ni Mungu, wale ambao bila Mungu si chochote, wale hao ndio wanaofika kwenye mstari huu. Ndio tunakutana sasa na la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishafika mahali hapo, mtu wa Mungu, huyu Mungu amekaa kikamilifu katika maisha yako. Yaani wewe hauishi katika zama za vitambaa, hauishi Bwana katika zama za mafuta, hauishi Bwana katika zama za chumvi. Yaani wewe unaishi katika zama za jina la Yesu Kristo. Hapo ndo tunakutana na mwisho mstari huu. Hapo nataka nikwambie, ndo vijana wanasemaga movie inakuwa tamu. Yaani kama mko mnaangalia mchezo ndo nakuwa sterling kweli. Lakini huko mwanzo kokote huko usituhadisie. Hizo hadithi weka pembeni. Tunachotaka tukuone wewe. Nani anayeishi ndani yako? Tunataka yule anayeishi ndani yako ajitambulishe kabla hujajitambulisha wewe. Yaani wewe ukifika mahali, sio kila sehemu. Hey, wewe unaitwa nani? Ni lazima ufike sehemu kabla hujaingia wanakuita mchungaji. Jamani, mimi nimekaa kichungaji? Sijakaa.
Kabla hujafika mahali wewe wakuite bosi, si kwa sababu ya ulivyojitambulisha, lakini muonekano wako tu. Yaani ipo tu. Kwa sababu mimi niko na mamlaka. Aishie ndani yangu ni mmiliki wa kila jambo. Aishie ndani yangu anaweza kila kitu. Aishie ndani yangu anaweza kunifikisha kila sehemu. Aishie ndani yangu anaweza kunikubalisha mbele za watu. Wengine watatamka kwa maigizo, lakini kiri, mwambie amen, ndivyo ilivyo. Tulikuwa tunatania tania wewe, lakini lolote ambalo umetamka kwenye ulimi huo wa kwako nalipokea. Kama ni jema nalifuta hapo hapo, lakini yote yawe mema nayapokea. Likiwa ni baya naligeuza hapo hapo. Mstari huu ni mstari mwepesi, lakini nataka nikutie tuurudie. La kwanza ambayo ningetamani ujue ni msingi huu ambao nimekuwekea, kwamba wewe popote ulipo pale usinukuu mwisho wa maandiko. Maandiko yawezekana yakawa ni matamu mwisho, lakini mwanzo wake hujaangalia. Yaani hapa tunaongelea wale watu ambao tegemeo lao liko katika Bwana, tumaini lao liko katika Bwana. Bila Bwana hawezi kufanya jambo lolote. Ndio hawa watu walioandikwa mahali hapa. Kwa hiyo kama Bwana huna, haupo katika andiko hili. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watapata nguvu mpya. Kumbuka, uwepo katika awamu ya kwanza ndo haya matokeo ya hawa watu. Hapa ndo utajijua wewe ni nani. Hapa ndo utajitambua wewe ni nani. Je, unahitaji utambulisho au unahitaji utambulisho? Je, wewe ni mtu wa kawaida au si wa kawaida? Je, wewe uko na mamlaka iliyo ya kawaida au ya dunia hii au si ya dunia hii? Je, wewe ni chombo cha kawaida cha kuchezewa na watu au si cha kuchezewa na watu? Je, wewe ni mtu ambaye kila mtu anaweza kukuchukulia kivyovyote? Hapana, hauko hivyo. Biblia inasema hivi, la kwanza kabisa watapata nguvu mpya. Kwa hiyo hiyo nguvu mpya umepata wewe na mimi, kwa sababu tuko na Bwana ndani yetu, tuko na ukamilifu huyu Mungu ndani yetu, yeye ndio tumaini letu, ametupa nguvu mpya tena. Kama wewe wakati unaokoka ulikuwa umechoka, umekongoloka, yaani umefika mahali ambapo watu wanakushangaa, wanaangalia unaenda wapi, utafanya nini, wewe ni nani? Nataka nikwambie leo hii, kupitia kuokoka kwako Mungu amerejesha, Mungu anatengeneza upya, Mungu anaanza upya na wewe. Yawezekana wengine walikupita miaka mingi, wengine wamekuacha nyuma, lakini kwa sababu umetengeneza na huyu Mungu, Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kutengeneza upya na wewe. Haijalishi nimefika kiasi gani, wakati wa kungojea Bwana si wakati mwepesi, ni wakati ambao ni mgumu sana. Utachukua muda mrefu, utakuwa kipindi cha mpito, lakini nataka nikwambie jambo moja. Biblia inasema hapa kwamba Mungu atatupa sisi nguvu mpya. Yaani katika ulimwengu wa roho, yawezekana wengine wakatuangalia wakasema wewe hautafika mahali popote, wewe utachoka, wewe hautaingia sehemu yoyote. Lakini Biblia inasema hivi, yani pale kwa kuokoka kwangu mimi, kwa kumtegemea yeye, kila itwapo leo nina nguvu mpya. Kama jana nilichoka, leo nina nguvu mpya. Kama jana nilikuwa sijiwezi, leo najiweza. Kama jana nilikuwa nimefikia mwisho, leo ndo naanza mwanzo kabisa. Akatoka hapo akasema watapaa juu kwa mbawa kama tai. Nikaliangalia hili nikasema, Mungu nisaidie nipate tafsiri sahihi, kwa sababu kuna vitu vingine Mungu angetoa mfano wa kitu kingine. Kwa nini hakutoa mfano wa kitu chochote kingine alichokiumba yeye mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu ameumba wanyama kila aina. Mungu ameumba ndege wa kila aina. Mungu ameumba kila kitu kinachoonekanika na kisichoweza kuonekanika. Lakini kwa nini alitumia tai? Kwa nini Mungu alitumia tai mahali hapa? Nikaona yani katika maelezo yake nyepesi inasema hivi, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Kwa hiyo nataka nikwambie, ukifikia mahali hapa pa kumtegemea huyu Mungu, yani wewe hautabakia mahali hapo hapo ulipo, utakuwa mtu mwenye hali nyingine. Ukijikuta uko mahali hapo hapo unamtegemea huyu Mungu, jiulize, kwa nini Mungu mimi sibadiliki? Kwa nini mimi niko Tujitokeze kama tunamtegemea huyu Mungu. Kila wakati ambapo Mungu anapotuita, ametuita na ametuandaa. Hata pale Bwana alipomwita Musa, alijua kwamba ataiweza. Pale Mungu alipomwita Daudi, alijua ataiweza. Alipomwita Yusufu, alijua ataweza. Na wewe wakati huu Mungu amekuita, na wewe utaweza. Kwa hiyo usijiweke tu upo, hamna, au tupo sisi. Serious agenda, biashara mpya. Kuta wenzio wanapiga story tu hazina viwango, hamna, sio wewe. Hujapaa juu bado. Mstari mwingine anasema atapaa juu. Kwa hiyo maana yake kuna watu wengine ambao utaachana nao. Kuna watu wengine ambao hamtakuwa pamoja nao. Kuna watu wengine ambao wewe hautaandamana nao. Kwa hiyo usisikitike kwamba hawa nimewaacha, hapana. Wakitoka ujue ndio unapaa. Achana nao. Kwa sababu kama wewe uko sawa na Mungu, lazima watu ambao wako sawa na Mungu wafuatane na wewe. Wale ambao hawako sawa na Mungu wataachana na wewe. Kwa hiyo achana na hao, kwa sababu wale ambao wanatakiwa kukufuata wewe watakiwa kufuate, sio wewe uwafuate wao. Yaani wewe lazima uwe kiongozi, sio wewe uwe mfuasi. Lazima ufike mahali ambapo watu wengine wakufuate. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unatembea na protocol. Yaani wewe uko na Mungu Baba ndani yako, Roho Mtakatifu, Bwana Yesu uko ndani, wakikaa huko wana vikao, wanakaa wanajadili mambo ya maana. Sasa hata ukikaa ukianza kuongea, tunaongea point tu. Sasa ukianza kuongea hizo point, watu wenye pumba watatoka. Na akitoka mtu mwenye pumba mpishi. Kwa tai anaachana na hao. Kwa hiyo wewe kama Mungu amekufanya uwe kama tai, haiwezekani ukakaa katikati ya kuku. Ukimkuta tai kakaa katikati ya kuku, huyo zoba. Yaani tai kabisa, na akijitambua anachoropoka, anaondoka zake. Ndio hivyo ambavyo Mungu anafanya kwetu, anatufanya sisi tusibakie hapa hapa, lakini tuhame tuende sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutoke mahali tulipo tuingie sehemu nyingine. Lingine Biblia inasema hivi, mtakimbia lakini hamtachoka. Unajua kuna vitu vingine hivi tunaweza tukawa kwenye mbio sote tunakimbia sote kwa pamoja, lakini wengine wakachoka, wengine wachoke. Na kuna wengine ambao wanakuwepo kwenye mbio, mnakimbia pamoja, mmeanza pamoja hapa, wote mmefika hapa mmechoka. Mwenzio mnafika hapa mmechoka, wewe unakaa chini, yeye utafikiri anatubu, anaanza kuondoka mbio zaidi. Utafikiri ameweka mafuta sehemu. Ukiwa kwenye magari mengine pia anakuwa na tenki mbili. Weka gari kako kana tenki moja. Mnakimbia hapa kumaliza tenki ya kwanza amefika hapa. Wewe na tenki kako kwanza mmezimika umepaki. Huyu mwenye tenki ya pili anawasha nyingine ya pili anaendelea mwendo. Mungu ndivyo hivyo anavyofanya kwetu. Yaani wewe pale ambapo unakaa sawa, unapoendelea kumtegemea huyu Mungu, ni kwamba lazima kutakuwa ongezeko nyingine ambayo Mungu anawekeza ndani yako. Hautafikia mahali ambapo wewe utaweza kuchoka. Wewe utaweza kusonga mbele, si kwa sababu una misuli, si kwa sababu uko vizuri, si kwa sababu umejipanga vizuri, bali ni kwa sababu ya yule ambaye yuko ndani yako. Anasema pale unapoishia ndipo unapoanzia mimi. Yaani pale umefikia mwisho, anasema hapo umemaliza. Hey, nimemaliza. Hapo ndo umechoka. Hey, umechoka. Anasema acha niingilie kati. Akiingilia kati tunaanza safari nyingine. Kwa hiyo haijalishi watu mtakimbia nao, mtafanya jambo lolote kwa haraka kiasi gani. Wengine watachoka, wengine watakata tamaa. Mlipoanza safari ya wokovu, wewe kuna wakati ulifika sehemu ukasema mimi nataka nirudi nyuma, na wengine wakasema hivyo hivyo, wengine wakarudi, wewe ukaendelea kusonga mbele. Ni kwa sababu ulikaa sawasawa na huyo Mungu unayemjua. Wengine mlianzisha biashara hapa, mkasema acha tufanye biashara pamoja, tumekaa pamoja kwenye biashara, mwenzio akatoka, akatoka mwingine wa pili, akatoka mwingine wa tatu, wewe ukapakia katika hiyo biashara. Ni kwa sababu gani? Yupo Mungu aishie ndani yako anayesema hiki unachokifanya ni sahihi, hiki unachokifanya kinakupeleka sehemu, hiki unachokifanya kiko na matokeo, na wewe ukaendelea kung'ang'ana mahali yako. Ni pale tu ukimwacha huyu Mungu ambapo haya matokeo hautaweza kuyaona. Mwisho, Inasemea wale ambao wataweza kutembea. Na kutembea huko ambako nasema hapa ni wale watu ambao wanafanya vitu kwa umakini. Yaani utafanya vitu kwa umakini wewe, unategemea matokeo fulani, lakini hayo matokeo yasitokee. Wengine tutafikia mahali ambapo hayo matokeo yasiyoweza kutokea, tunazimia moyo. Yaani umejipanga vizuri, kama ni chumba cha mtihani, umeweka kalamu yako hapa, umeweka penseli yako hapa, umeweka kila kitu chako hapa. Yaani wewe uko kwenye chumba cha mtihani, unafanya mtihani, lakini matokeo hayajakaa vizuri, hayajaenda vizuri hayo matokeo. Na unasema kwa nini hili jambo limetokea kwa namna hii? Kwa nini limetokea kwangu kwa namna hii? Sikutarajia hili jambo liweze kutokea. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Hii ni Biblia na huyu ni Mungu anayesema na wewe. Huyu sio mwanadamu anayesema na wewe. Huyu ambaye unamtegemea, ambaye unamtumainia sio mwanadamu. Huyu anaitwa Mungu. Wengine mmefanya biashara zenu kwa umakini, lakini hizo biashara hazijapita. Zimefika mahali biashara yenyewe inaonekana imegoma. Na hapo ni wakati ambapo tunakutarajia wewe uweze kupata vidonge vya stress. Hapo ni wakati ambapo tunakutarajia wewe uweze kama ni kuzimia au kuchanganyikiwa. Lakini mahali hapo unajiuliza swali, kwa nini Mungu umeruhusu hili jambo? Kwa nini hili jambo limeweza kutokea? Hivi Mungu bado upo au umeondoka? Yaani kila kitu umeweka kila kitu sawa. Wengine kama ni biashara zile ambazo tumesema za kurupuka, wengine hamkukurupuka hapo kwenye biashara zenu. Ulienda ukawauliza wale wasomi, wakapitia kila kitu, mkakaa chini mkajadili, mkaongelea hiyo biashara, mkasema kweli itatiki. Lakini unafika mahali hiyo biashara haitiki, haiendi popote, haifanyi chochote. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, Biblia hii inasema hivi, hautazimia moyo. Na ni kwa nini hautazimia moyo? Ni kwa sababu huyu Mungu ambaye yuko na mpango juu ya maisha yako bado anaishi. Huyu Mungu ambaye anajua hatima ya maisha yako bado anasimama akiendelea kuongoza. Huyu Mungu ambaye anakujua wewe hata kabla hujaja katika ulimwengu huu bado yuko pamoja na wewe. Huyu Mungu ambaye anakuelewa wewe zaidi, yani hajakimbia, hajakaa mbali, yuko karibu mahali hapo. Huyu Mungu ambaye anajua lile lililo jema katika maisha yako, anajua wapi anapokupeleka. Kufeli kwako sio kama ni kufeli kwa Mungu. Kama wewe hujafaulu, Mungu kuna mahali anapokupeleka utakapoweza kufaulu. Yawezekana kwenye biashara umefeli, utakwenda kwenye biashara nyingine ambayo Mungu anatamani uwepo kwenye biashara hiyo. Kama umefeli wewe, si wakati wa kusikitika, si wakati wa kuangalia chini, bali kumbuka kwamba wewe uliweka maagano na huyu Mungu, kwamba mimi namtegemea huyu Mungu, tumaini langu ni huyu Mungu. Nimeenda sehemu ya mtihani, nimejiandaa vizuri, lakini mtihani huo nimefeli. Umefeli mtihani, lakini hujafeli maisha. Umeenda sehemu ya interview, umejiandaa vizuri, umesomea hiyo fani, hiyo nafasi unaona ni ya kwako, na unaenda mahali pale, usaili huo unafeli. Nataka nikwambie, ulifeli usaili, ulikosa kazi, lakini hujakosa kazi zote. Ni kwa sababu yupo Mungu ambaye ndiye tumaini lako, yupo Mungu ambaye ndiye tegemeo lako. Yawezekana umeenda sehemu ukaenda kuomba jambo kwa mtu, ukajua huyu mtu namjua, huyu mtu namuelewa, nikimweleza kila jambo atanielewa, naomba ndugu yangu nisaidie hiki, akakukatalia. Na inawezekana hiyo pesa unayomwona nayo, unajua kwamba uwezo nao. Nataka nikwambie, huyu sio tumaini lako, huyu sio tegemeo lako, na wala sio mwisho wa tumaini lako. Yupo ambaye ndiye mwisho wa tumaini lako, mtu wa Mungu. Na ukisimama na huyo atakupeleka mahali ambapo wewe unastahili kuwepo. Wengine tumesomea uhasibu, hatufanyi kazi za uhasibu. Wengine tumesomea walimu, hatufanyi kazi za walimu. Wengine tumesomea fani za uchoraji, lakini hatufanyi kazi za uchoraji. Ni kwa sababu gani? Mungu yuko na mpango bora na madhubuti kwa maisha yako unaokufaa, utakaofanya wewe ustawi. Kuna watu wengine ambao tumebakia mahali pale pale, ni kwa sababu uling'ang'ana na hilo, hukujua kwamba wewe hapo ulipo umekaa sawasawa na Mungu, na kwa sababu umekaa sawasawa na Mungu, Mungu ndio njia yako. Anakuongoza popote unapoingia, anakuingiza unapostahili kuingia, anakukataza usipostahili kuingia. Kazi nyingine kwa Simama na huyu Mungu na usikae tu kama upo. Yaani wewe unaendelea kutengeneza. Kama anakukataa kwenye sehemu ya kazi, naendelea kutengeneza na huyu Mungu. Kama biashara imekukataa, naendelea kutengeneza na huyu Mungu. Wengine utaanzisha biashara ya kwanza itafeli, utaanzisha ya pili itafeli, utaanzisha ya tatu itafeli. Nataka nikuambie, utajaribu hizo mara zote, lakini kuna mara moja kabla haijafika ya saba utaingia katika awamu ya majibu ya maombi yako, na hapo ndipo utakapomwelewa huyu Mungu kwamba kweli ilikuwa bora. Kuna wengi ambao walipanga mengi katika maisha haya. Tumetumwa shuleni tukasome na wazazi wetu, tukalipiwa ada na kila kitu. Sisi wengine tukachukua vyeti ukawarudishia wazazi, kwa sababu ilikuwa sio fani yako. Hawakukuelewa wakati huo, na watakaa wakuelewe, lakini subiri waone matokeo ya lile unalokwenda kulifanya baada ya kuwaachia. Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Wewe ulisikia sauti ya ndani ukasema, Baba mimi nakuheshimu, Baba mimi nakuheshimu, lakini yupo mtu ambaye mimi namtegemea, yupo mtu ambaye yeye ndio tumaini langu, yeye anayesema mimi hakika nitapaa juu kama tai, yeye ambaye anasema mimi nitakimbia lakini sitachoka, yeye anayesema mimi nitatembea lakini sitazimia, yeye anayesema hakika atanipa nguvu mpya. Yawezekana baba kaona napoteza muda, yawezekana ndugu yangu kanaona napoteza muda, lakini nataka nikwambie leo hii kwamba lipo tumaini zaidi ya tumaini ndani yangu, lipo tumaini ambalo linanipeleka sehemu katika maisha yangu. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu leo hii kwamba matokeo ya huu mstari hayana maana. Tengeneza mwanzo wa huo mstari, tengeneza na huyo ambaye ndiye chanzo cha mstari, yule ndio sahihi ambaye anaweza akaleta hayo matokeo. Wengine hao yawezekana asilete matokeo, yawezekana haya mengine asiweze kutokea, haya mengine asiweze kufanyika, ni kwa sababu utatengeneza huko kwanza. Lakini ukatengeneza huko kwanza, hakika Mungu atakwenda kujidhihirisha katika maisha yako. Hakika Mungu atakwenda kujidhihirisha katika maisha yako, na utamwona huyu Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Utatembea na huu mstari sio kuhadisia watu, bali utawaambia kweli wa matokeo wa mstari huu. Ni kwa sababu Bwana alikuwa anasema na wewe, lakini atasema na wewe vizuri pale tu ambapo wewe utahakikisha uko sawa na huyu Mungu. Atasema na wewe pale ambapo wewe utahakikisha kwamba niko karibu na huyu Mungu. Atasema na wewe pale ambapo utajua kwamba zama hizi nazoishi sio zile zama za Elia, sio zama za Elisha, sio zama za kuchukua taulo na kupiga maji yakaachana, sio zama zile za kina Musa za kuchukua kijiti na kunyoshea maji yakaachana, lakini zama hizi ambazo naishi, zama hizi ni zama nyingine ambazo mamlaka yake iko ndani yangu, mamlaka yake natembea nayo, mamlaka yake inaniongoza mimi, na kwa mamlaka hiyo, mamlaka inayoishi ndani yangu, na zama hizi ni zama za jina la Yesu pekee, na kupitia hilo jina hakika yale mambo yote yasiyowezekanika yatakwenda kuwezekanika, yale mambo yote ambayo yamekuwa ni magumu yatakwenda kuwa mepesi. Ni kwa sababu gani? Nimesimama na huyu Mungu, namuelewa huyu Mungu, natembea na huyu Mungu, naingia na huyu Mungu kila sehemu. Hakika hata wana wa Israeli walipotembea wakaona kila jambo kwamba hili jambo linafaa kwao, hili jambo litawapendeza wao. Wakatoka mahali hapo wakaenda sehemu nyingine, wakakengeuka, lakini hawakupata msaada. Wakaenda huku wakaona hili linafaa, hawakupata msaada, lakini ni pale tu ambapo walirudi kwa huyu Mungu waliona matokeo ya maandiko. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, sijui unatokea wapi, sijui umeakili haya maandiko kwa namna gani, sijui wewe umekuwa ni mtu wa kuyafuata haya maneno ya Mungu na kuyanukuu kwa namna gani, lakini nataka nikwambie maandiko haya utayanukuu mpaka basi, lakini kama hauko sawa na huyu Mungu hayatakupeleka mahali popote, hayataweza kuleta badiliko katika maisha yako. Lakini ni pale ambapo unakaa sawa na huyu Mungu ndipo haya maandiko yataweza kuleta badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tafakari mtu wa Mungu, ni vitu vingapi ambavyo umevikiri, umevisema mbele za Mungu ukijua uko sawa na Mungu wakati hauko sawa na Mungu? Ni mambo mangapi ambayo umeyapanga ukijua Mungu atakwenda kujibu, lakini hayakutokea. Hayakutokea si kwa sababu Mungu hawezi, ni kwa sababu Mungu anaweza, lakini wewe hujakaa sawa sawa na Mungu.
Kufanyika hayo mambo si kwa sababu Mungu alikuwepo mbali, Mungu alikuwepo karibu na wewe. Natamani tuishi katika mistari tukijua kwamba sisi tuko sawa kiasi gani. Wapo wengi ambao watanukuu maandiko hayo hayo na yeye anukuu wewe, lakini wasipate matokeo. Ni kwa sababu msingi wake hauko vizuri. Usisome andiko mwisho, anza andiko mwanzo, lielewe ile andiko na mjue yule aliyeandika hilo andiko, kwa sababu Biblia imetumwa na huyu Mungu, imefunuliwa Mungu mwenyewe ndio kaachilia nguvu yake likaandikwa ili neno, na hakika ili neno ndio ambalo lipo hata wakati wa leo. Naomba mtu wa Mungu, tafakari popote ulipo dakika hii, msikilize Mungu anasema nini.